TEMDO na kwa kweli taasisi zingine ni taasisi muhimu kwa sasa kama ilivyokuwa zamani, na ndio maana nimeanza kwa kuwapongeza kwa kusurvive, kwa sababu kuna kipindi mlikuwa redundant, na kwa sababu hiyo inaeleweka kwa nini ilibidi waanze kutafuta kwa sababu unajua you have to survive katika maisha. Kitu cha kwanza kabisa uhai. Kwa hiyo ilikuwa lazima wapambane waendelee kuwa hai, vinginevyo wangefutwa. Na mbona tunasifu kwa mpaka leo mpo, hongereni sana, mambo haya mme Sasa kipindi hiki cha industrialization, manake relevance yenu is unquestionable. Umuhimu wenu kwa kweli haujadiliki, upo wazi. Ni taasisi muhimu sana na mna majukumu machache kama ambavyo mkurugenzi mkuu amesema na wenzangu wamerudia: kutafiti, kubuni, kuunda, kuendeleza. Mambo hayo manne katika jukumu la kwanza: kutafiti, kubuni. Maanake unafanya utafiti, on the basis ya utafiti unafanya design. Ukidesign unaunda. Of course ukiunda unaendeleza. Ndio maana mnafanya mpaka re-engineering. Na leo mkurugenzi mkuu ametueleza pale asubuhi in a very simple language. Hata kama hujui unaweza ukaelewa. Ndio uzuri wa kuweka watu kwenye uongozi ambao ni walimu. So it is very easy to understand what you're doing. Lakini la pili nimesema ni kuhudumia viwanda. Si ndio? Ni kuhudumia viwanda. Na la tatu kutoa mafunzo kwa wahandisi na mafundi mbalimbali. Kwa majukumu yenu kwa kweli yanaeleweka mno. Yanaeleweka mno. Kwa hiyo ni kuyasisitiza hayo na kuyasimamia. Yapo majukumu ambayo mtahitaji uwezeshwaji wa kibajeti wa serikali kuu. Lakini yapo majukumu ambayo hamuhitaji uwezeshwaji wa kibajeti ya serikali. Ni majukumu ambayo yanahitaji nyie mchakarike. Kwa hivyo katibu mkuu kupitia bajeti yetu atawapa vihela kidogo, kama hivyo aliwapa juzi milioni 500 aliniambia, na mwaka huu tumewatengea 1.8 billion. Maana yake mnaweza mkapata kiamount hapo. Kwa hiyo hicho ni kama kichocheo. Lakini tunatarajia wahandisi wetu waliopo hapa na wataalamu wengine wa sera na kadhalika waweke vichwa chini namna ya kutengeneza fedha. Nadhani hii ni jambo la msingi. Tafiti zenu lazima zizae design, lakini pia lazima zizae fedha. Hii ni muhimu. Lakini kuna ile function ya pili ya kuhudumia viwanda. Maanake mna jukumu kubwa sana la kujitangaza, kwa hiyo marketing hiyo, ili viwanda viwajue na vione umuhimu wenu, viwatumie. Maanake nilikuwa nalinganisha nyie, ukiangalia pale kwenye kiwanja cha ndege, katika viwanja vya ndege kuna shirika pale linaitwaga la ndege linaitwa nini? Dahaco. Wale ambao kazi yao ni kutengeneza ndege. Yaani huwakwepi wale. Lazima utaenda kwao. Kwa hivyo na nyie katika watu wenye viwanda hapa, nyie TIRDO, maanake wanapaswa kuwatumia. Lakini ili watumie ni kazi yenu kuonyesha umuhimu wao kwao. Kwa hiyo nadhani lazima bodi itaangalia strategic plan ilipo na kuona ni namna gani ili TEMDO iweze kujulikana beyond us. Kwa sababu mimi lazima niwaeleze, mimi ni profesa wa chuo kikuu, lakini nimeifahamu TEMDO kwa ukaribu baada ya kuwa waziri wa viwanda na biashara. Sasa kama mimi nimeijua baada ya kuwa waziri wa viwanda na biashara, wengine inakuwaje? Na mimi mwenyewe ni mtafutaji wa mambo kweli kweli, sio kidogo. Kwa hivyo nilikuwa naisikia tu, lakini kuingia kwa undani, nimeingia kwa undani baada ya kuwa waziri. Which means kuna kazi ya kufanya kwenye upande wa marketing. Kwa sababu siku hizi sio tu ufanye kazi, lakini pia uonekane unafanya kazi, which means a little bit of communication, a bit of marketing. Si kuna mtu wa communication hapo? Ni nani? Ndio wewe. Una kazi ya kufanya mheshimiwa. Kuna kazi ya kufanya hapo. Lazima ufanye kazi ya communication, tukujue zaidi, tuwajue zaidi.